Matukufu ya muumba wetu. Vile vile kuwakumbusha wenzetu yale Mwenyezi Mungu anayoyahitaji kwa wanadamu, na mengi yamezungumzwa na mwalimu aliyetangulia katika mji wetu kama huu wa Chamari, kaunti ya Kilifi. Kufika kwetu hapa ni kwa sababu ya kupeleka ujumbe wa Mwenyezi Mungu kwa viumbe vyake, na ujumbe huu ulibebwa na manabii watukufu, wakafanya shughuli yao waliotumwa mpaka ujumbe ukatufikia na sisi. Mimi kwa muda mfupi nitafundisha baadhi ya mambo ambayo kidogo hayaeleweki katika Uislamu na wasiyekuwa Waislamu, mambo ambayo kidogo yatia utata baina yetu na wasiyekuwa Waislamu. Kwa mfano, Waislamu tuna tabia, Muislamu akifa anazikwa siku hiyo hiyo, hakuna kuweka mtu. Kuzika kwao Waislamu wanazika wakitumia kitambaa nyeupe, hakuna sanduku. Tunasema sisi ni binadamu, sio nguo. Nguo ndio inafungiwa ndani ya masanduku. Hata Muislamu akizikwa haitumiki sanduku ya aina yoyote, hakuna matanga ya wiki mbili, wiki tatu. Sasa hiyo Uislamu unasemaje na vitabu vya Mungu zinasemaje? Binadamu akikufa anafaa azikwe na kitambaa au na sanduku tunavyoona, kwa mujibu wa Qur'ani na mujibu wa Biblia. Mafundisho yote yako pale. Nitakayogusia mengine, kama mwezi mmoja uliopita hapo nyuma kidogo, tulikuwa na sherehe kubwa sana katika Jamhuri ya Kenya na hata nje ya nchi, wote walikuwa wakisherehekea Krismasi, lakini Waislamu katika sherehe zile hawakuonekana. Maybe Muislamu ambaye hajielewi, Muislamu ambaye hajielewi utamkuta kwenye Krismasi yupo, lakini Muislamu anajielewa kwa Krismasi hautamkuta. Hasa ni kwa nini Waislamu wanakataa kusherehekea Krismasi? Je, Krismasi ni sikukuu inayokubaliwa na vitabu? Na Krismasi ndani yake tunaambiwa ni kuzaliwa kwa Bwana Yesu tarehe 25 mwezi wa 12 Disemba. Tutaiangazia leo kwa mujibu wa vitabu. Ni kweli huyu Bwana Yesu kazaliwa 25 Disemba ndio Krismasi ipatikane au ni kitu gani iliyopatikana? Leo tutaangalia. Ya tatu, Waislamu wana maombi yao ama ibada zao wanafanya kule msikitini, tofauti na ibada ambayo inafanywa katika nyumba zingine za ibada. Mathalan au mfano, Waislamu wakiingia msikitini, jambo la kwanza utawaona wanavua viatu miguuni mwao, viatu zinabaki nje. Hii ni taratibu ya msikitini. Je, Qur'ani na kitabu cha Biblia kinakubali nyumba za Mungu watu waabudu wamevaa viatu au viatu sibaki nje? Tutaangalia katika maandiko. Tatu, Waislamu wakiingia msikitini utamkuta Muislamu kuna sehemu fulani anaziosha, anaosha uso, anaosha mikono, anaosha na miguu. Je, katika Biblia na Qur'ani inaruhusu mtu akifanya ibada atawadhe, maana yake aoshe baadhi ya viungo? Wewe kaa makini, sikiza, alafu ujiangalie katika hayo yote ni yapi ambaye hauyafuati na imeandikwa ndani ya kitabu chako. Ya mwisho, Waislamu wakiabudu wana tabia ya kupeleka kichwa mpaka chini. Waislamu wote wakimwabudu Mwenyezi Mungu lazima asujudu, apeleke uso chini. Je, haya mafundisho Yesu kafunza na Yesu mwenyewe akiabudu ndio ibada yake? Tutaangalia katika vitabu. Kwa hivyo tuwe pamoja. Ya mwisho, ukiingia msikitini huwa hatukai kama vile kidheri, yaani maharagwe na mahindi pamoja, wanawake na wanaume, wazee, vijana pamoja. La, ukiingia msikitini wanaume wako peke yao, na wanawake wako peke yao. Lakini katika vitabu Qur'an na Biblia inasemaje? Wanawake na wanaume wanafaa kuhubiri pamoja, kukaa pamoja, kuhubiriwa pamoja, ama wanafaa kuwa separate? Tutaangalia, alafu angalie wewe mwenye kufuata hizo vitabu, makosa iko wapi? Makosa ni ya kwako au vitabu ziko sawa? Kwa hivyo haya ni mafundisho ambayo natembea nayo kwa muda mfupi, na nitaanza na kwenye Krismasi, kwa kuwa Krismasi haina muda mrefu tangu iondoke. Watu walisherehekea sana mpaka wengine wakakula school fees. Yaani saa hii mtu anadaiwa shule kabisa kwa sababu alinunua nguo mpya, viatu, akakula Krismasi mpaka akasahau, akalamba mpaka na school fees. Saa hii inakuwa ni matatizo, inabidi akaongea na mwalimu kule, amwambie subiri subiri kidogo, tuangalie hali namna gani, usimfukuze mtoto. Lakini Krismasi ilibeba hela. Swali, hii Krismasi maana yake nini kwanza? Hii inafaa kujiuliza, na inapatikana wapi? Jambo la kwanza, Krismasi iko ndani ya kalenda ambayo ni kalenda ya Kirumi, inaanzia Januari mpaka Disemba. Januari sisi tunaamini kwamba ni mwezi. Aliyekudanganya nani? Januari katika historia ilikuwa sio mwezi. Januari ilikuwa ni mungu wa Kirumi, alikuwa akiitwa Mungu Janus, alikuwa akiabudiwa siku 31, kwa maana alikuwa ni mungu mwanaume, alikuwa na uso mbili, mungu wa kisanamu, alikuwa akiitwa Mungu Janus. Warumi waliposafiri na kuja huku wakatuambia la, sio Mungu mbali ni mwezi. Katika kitabu cha Qur'ani, katika Biblia hakuna mwezi unaitwa Januari, hiyo haipatikani. Mwezi wa kwanza katika kalenda ya Kiislamu unaitwa Muharram, ambaye hiko katika kalenda ya Kiislamu. Mwezi wa kwanza katika kitabu cha Biblia unaitwa mwezi wa Habibu, kwa mujibu wa kitabu cha Kumbukumbu ya Torati 16 anza 1 inasema namna gani? Mwezi wa kwanza kwa mujibu wa Biblia sio Januari. Kwa hivyo ukisikia Januari alikuwa ni mungu mwanaume, mungu wa kisanamu, mungu wa Warumi, alikuwa akiabudiwa. Lakini huku kwetu wazungu walipokuja wakatuambia ni mwezi, na sisi tukaamini, lakini hiyo kalenda kwa Qur'an na Biblia haipatikani. Tembea twende.
Inasema
Naam.
utunze mwezi wa Abibu,
Hiyo ni kitabu cha Bible. Sema utunze mwezi wa Habibu.
ukamfanyie Pasaka Bwana Mungu wako, kwa kuwa ilikuwa ni mwezi wa Abibu
Teremka. Ulikuwa ni mwezi wa Abibu.
alipokutoa Misri usiku Bwana.
Wakati Musa ametoa wana wa Israeli Misri kuwapeleka Kanaani, ikawa ndio Hijra, ndio kuama kwa kwanza kwa Musa, na ndio masiku na miezi ikaanza kuhesabiwa wakati Musa amewaokoa wana wa Israeli kutoka mikono ya Farao kule Misri. Ulikuwa ni mwezi wa kwanza unaojulikana mwezi wa Habibu, wala sio Januari. Januari ni ya Warumi. Mwezi wa pili unaitwa mwezi wa Februari, wala sio Februari. Alikuwa ni mungu mwanamke, alikuwa akiitwa Mungu Februata, alikuwa ni mke wa Januari. Huyu Mungu Februata alikuwa haabudiwi siku 30, alikuwa haabudiwi siku 31, alikuwa anaabudiwa 28 days ama 29 days, siku 38 au siku 39. Wewe na kalenda, angalia kila mwaka mwezi wa pili unaishanga na tarehe 28 au 29.
20, 20.
Mbona haifiki 30 na 31? Kwa sababu ni Mungu mwanamke, na siku zote mwanamke kila mwezi huwa sio msafi. Siku tatu mwanamke huwa sio clean. Wanasema wako na siku zao, sio siku zao, siku zote za Mungu. Kwa pamoja. Kwa hivyo hii siku tatu mwanamke ambaye sio msafi anatengwa, anaanza kuabudiwa. Alikuwa ni Mungu mwanamke, alikuwa akiitwa Februata, alikuwa akiabudiwa siku 28, kwa maana ni Mungu mwanamke, alikuwa ni mke wa Mungu Januari. Kwa hivyo kuanzia Januari mpaka Disemba yote ilikuwa ni miungu, ilikuwa inaabudiwa na Warumi. Walipokuja Afrika wakatuambia hapana, mbali hizi mnafaa kukubali kama miezi, na sisi Kuanzia Januari mpaka uteremke uteremke, inakuja kuingia Disemba. Disemba wakaweka sherehe kubwa, wakasema ya kwamba aliyezaliwa tarehe 25 ni Bwana Yesu. Yesu alipozaliwa watu wakasherekea kwa maana amepatikana. Kwa hivyo leo sherehe ikipatikana tarehe 25 mwezi wa 12 tunaamini Yesu kazaliwa, lakini si kweli. Historia ya kweli, Yesu hakuzaliwa tarehe 25. Kitu gani kimetokea? Alafu nikupe tarehe ya Yesu kuzaliwa kwa mujibu wa Biblia. Kwanza nini imetokea? Ukisikia Krismasi maana yake nini? Hebu fungua Yeremia. Yeremia 31 aya yake ni 52. Inasemaje?
31.
Hapa lazima mtuelewe. Hapa Waislamu tumekuja kufunza. Lazima uwe makini kufuatilia elimu. Hapa huwezi kuta crusade yetu huwa ni tofauti kidogo na ndugu zetu katika binadamu wa Kristo. Kwa maana hapa huoni wasichana wamepangwa line hapo wanaimba kwaya. Na si kwamba sauti Waislamu hatuna, tunazo nzuri sana za kuimba, lakini Mungu sio governor, Mungu sio MP, sio senator. Maseneta, mabunge na president wanafaa kuimbiwa. Mungu haimbiwi, Mungu huwa anaabudiwa. Lakini kuimba tunajua sana. Aliubeba msalaba kaelekea Goligotha. Yaani sauti tuko nazo zote. Lakini Mungu maana huwa haimbiwi, anaabudiwa. Ndio maana hapa huwezi kuwa tumepanga wasichana wadogo wadogo wanaenda mbele mbele atawale, nyuma nyuma atawale, pande zote atawale, mwachi. Hiyo hapa hamna. Hapa ni kusoma tu. Kwa hivyo kuwa makini, twende pamoja na wewe kwenye class mpaka utuelewe. Teremka.
Aya inasema 52 31 Yeremia.
Na ndio inasemaje?
Hata ikawa katika mwaka wa 37
Ulikuwa ni mwaka wa 37 kama vile sasa ni 2023. Ilifanyika lini? Twende.
wa kuhamishwa kwake Yehoyakini mfalme wa Yuda,
Alihamisha kwake Yoakini mfalme wa Yuda.
katika mwezi wa 12
Ulikuwa ni mwezi wa 12, na watu wanasherehekea mwezi wa 12, maana yake ilikuwa ni Disemba. Maliza.
siku ya 25 ya mwezi
Ilikuwa tarehe 25. Sasa hiyo ni Biblia, kitabu cha Yeremia 31 verse 58 inasema 52 inasema hivi, ilikuwa mwezi wa 12 tarehe 25, na watu wanasherehekea mwezi wa 12 kusherehekea tarehe 25.
52:31.
Sasa nini imetokea? Twende.
Evil Marodaki mfalme wa Babeli katika mwaka wa kwanza kumiliki kwake
Ndio. Huyu ni mfalme wa Babylon. Babylon saa hii inajulikana kama Iraq. Wakati mfalme wa Babylon amepata mamlaka katika nchi yake, akafanyaje?
akamwinua kichwa chake Yehoyakini mfalme wa Yuda
Akamsaidia yule mfalme wa Yuda.
akamtoa gerezani.
Kumbe tarehe 25 mwezi wa 12 kwa mujibu wa Biblia ni mtu ametolewa jela. Alikuwa ni mfalme. Wale Wayahudi wakafurahia kwa maana mfalme wao amepata uhuru wao, kama vile Kenya wakati wa 1963 wakati mzee Jomo Kenyatta ametolewa Kapenguria akaachiliwa akawa yuko huru, tukapata uhuru wetu. Mpaka leo tuna system ambayo tumeiweka, tuna kumbukumbu wakati wa Kenya wamepata uhuru wao. Tuna sherehe yetu katika nchi ya Kenya, tunakumbuka wakati Kenyatta ametolewa jela. Kwa hivyo nao Wayahudi walikuwa na mfalme wao akawekwa ndani, alipopata uhuru wake atolewa, ilikuwa tarehe 25 mwezi wa 12. Alipotolewa jela, Wayahudi wakafurahia mfalme wao ametoka jela. Wazungu walipokuja akatuambia hapana, ni Yesu kazaliwa. Ulitoa wapi hiyo? Hatari kubwa. Hakuna mahali imeandikwa. Sote kuja hapa, Yesu amezaliwa lini? Sasa kama si 25 itakuwa ni lini? Kitabu cha Luka 1 aya 26
Luka 1:26 inasema, kwa wale wenye kuandika maandiko matakatifu ndani ya vitabu vya Mwenyezi Mungu na ndani ya kitabu kisichokuwa na bismillah ndani yake.
inasemaje? Na yaani mafunzo ya Kiislamu lazima uwe makini kuyafuatilia ili uweze kuyaelewa, kwa sababu kama utangojea miujiza hapa, ndugu yangu, nasubiri sana. Sisi miujiza hatufanyi. Hakuna kuangusha watu hapa in the name of Jesus. Hiyo hakuna. Hapa ni elimu tu ambayo ukiifuata ile elimu itakusaidia, lakini sauti kubwa Hiyo sisi Waislamu hatuna, kwa maana tulikuwa nazo kabla ya kuingia katika Uislamu. Wengine tumesilimu, tumetoka kule na tulikuwa viongozi, sauti tuko nazo. Tukianza kuguruma hapo, unajua kabisa Roho Mtakatifu ndio ameteremka, yuko hapa katika hii tauni inajulikana kama Chamari. Roho Mtakatifu yuko hapa, kwa maana maandiko yanasema ya kwamba alipita katikati yao na wao hawakumuona. Bwana asifiwe sana. Hiyo hapa hakuna. Tulikuwa nayo hiyo hapa hamna. Hebu teremka tumalizie, inasemaje?
Sawa sawa, mtoto wa Bishop inasema mwezi wa sita malaika Gabrieli alitumwa na Mungu kwenda mpaka mji wa Galilaya, jina lake Nazareti.
Ndio. Aha. Ndio. Twende. Aha. Hiyo Biblia inatuambia mwezi wa sita malaika Gabrieli alitumwa na Mungu. Mwezi wa sita, Angel Gabriel, malaika Jibril katumwa na Mungu. Ulikuwa ni mwezi wa sita kwenda kwa mwanamwali ambaye ni Bikira Mariamu. Twende.
Mwezi wa sita malaika Gabrieli alitumwa na Mungu kwenda mpaka mji wa Galilaya, jina lake Nazareti, kwa mwanamwali bikira aliyekuwa ameposwa na mtu jina lake Yusufu wa mbari ya Daudi, na jina lake bikira huyo ni Mariam.
Na ndio. Twende. Maliza. Ndio. Na twende.
Akaingia nyumbani kwake akasema, salamu uliyepewa neema, Bwana yu pamoja nawe.
Na asante. Maliza.
Naye akafadhaika sana kwa ajili ya maneno yake, akawaza moyoni, salamu hii ni ya namna gani?
Aha. Ndio. Maliza.
Malaika akamwambia, usiogope Mariam, kwa maana umepata neema kwa Mungu.
Kwa nini? Ndiyo.
Tazama, utachukua mimba na kuzaa mtoto mwanamume, na jina lake utamuita
Tazama Mariamu, utachukua mimba. Ehe. Ndiyo. Yesu. Kwa hivyo habari ya Bwana Yesu kuzaliwa, malaika anaileta mwezi wa sita. Mwezi wa sita ndio malaika anamwambia Mariamu atapata mimba. Swali linakuja hapa, hivi mwanamke akichukua mimba mwezi wa sita ili itimie miezi 9 atakuja kujifungua lini? Tunaweza kuhesabu.
Inakuwaje hapo? Betri hii tunaona unapata tabu. Hii kidogo imepunguza kuchaji, itakuwa imejaa.